Mwanzo wa ujasiriamali. Yaani watu ukiwauliza kwamba mjasiriamali ni nani, mjasiriamali ni nani, tutapata majibu mengi, lakini kwa sababu ya muda sitaki kuanza huko. Machinga ni nani? Tapata majibu, anayepanga vitu barabarani, anayetembeza bidhaa ndio machinga, na ndio majibu mnayojua. Hilo sio jibu la machinga. Nataka nimwambie machinga na mwambie tu. Haya bwana. Pastor Musa anataka ajue. Haya, mjasiriamali ni mtu yoyote yule ambaye anaona fursa, anazichungulia fursa na kubadilisha, au anaona tatizo na kulibadilisha lile tatizo kuwa fursa. Unanielewa? Kwamba mfano hapa kuna dampo la takataka. Hapa hivi kuna dampo la takataka. Kila mmoja akipita sasa, hapa pananuka, pananuka. Sasa wewe unatatua tatizo la takataka hapo kunuka, wakati huo unapiga hela. Tofautisha mjasiriamali na mfanyabiashara. Mfanyabiashara anachoangalia ni nini? Ni faida. Mjasiriamali kazi yake kwanza anapata faida na anatatua nini?
Tatizo.
Kero. Labda ya dampo nimeleta mfano mgumu. Atwende hivi. Sisi wote hapa hawa tunaishi huu mtaa. Halafu asubuhi huu mtaa hakuna kitafunwa. Inabidi twende kule kwenye lami kule kwenda kutafuta kitafunwa asubuhi ili twende kazini. Sasa wote ni wachungaji wanawahi kazini. Sasa na muda mwingine labda inanyesha mvua, utaendaje kule kununua kitafunwa? Ni mbali. Unaona? Sasa Mama Mitekaro akaona, sisi wote na yeye akiwemo, sina yeye atakuwa tunang'ang'ana kununua kitafunwa kule hata vitumbua. Akaona lakini hii miji yote kwa nini ipate shida ya vitafunwa? Akawa anaamka saa 11 anasukuma chapati, akawatangazia, jamani, kwangu anauza chapati asubuhi. Kwa hiyo wote sisi tunaenda kununua kwa Mama Mitekaro, na